Lazima viongozi wanaopata nafasi ya kuongoza wananchi wawasaidie watu, na nadhani furaha yao ya mafanikio iseme nilianza na wananchi 10 ambao ni maskini sana, hawawezi kujilisha, sasa hivi na wananchi wawili tu. Nilianza na wakulima ambao walikuwa hawawezi kuuza mazao, sasa hivi nina wakulima ambao wanauza mazao na wananeemeka. Yaani furaha yao hiyo, sio kwamba furaha kwamba baada ya wewe tu kuwa madarakani, ghafla umekuwa na Land Cruiser, ghafla umekuwa na kiwanja mjini, ghafla umekuwa na watoto wako unawapeleka shule na shule za international school na sajabu nje ya nchi. Unaona kwamba haya ni mafanikio, lakini wananchi waliokuchagua hawafiki hapo, hawawezi kufika hapo, na bado unasimama kwenye jukwaa unasema mjitahidi kufanya kazi ili mnanie mwe matajiri.
Mimi binafsi yangu naitambua hii nishati chafu kwa sababu sisi wenyewe tulitaka kupoteza maisha mwaka 98 kwenye tuliziba nyumba nzima madirisha kwa udongo kijijini kwetu, alafu kwa tunapikia ule mkaa ndani.
Mimi nimuombe Rais kwa sababu tumemtwisha mzigo mkubwa sana, na mama ana uwezo, kina mama wana asili ya kubeba mizigo yote, ana uwezo wa kupika huku kamnyonyesha mtoto huku sufuria linaungua, yani mama ana uwezo wa kuhendo kila kitu. Mimi nimuombe Rais kwenye swala hili la nishati safi, mama hili jukumu alichukue yeye, kwa sababu zile protokali za kiserikali zinaweza zikasababisha utekelezaji ukawa mgumu.
Habari usiku huu popote pale ulipo, hii ni Radio Free Africa. Tunakukaribisha katika Unasemaje usiku huu. Mimi ni Froza Mhando na mwenzangu ni Dennis Mwasalanga.
Mei 29 mpaka Juni 5 ni wiki ya mazingira ambapo Radio Free Africa iko mkoani Dodoma ambapo ndio kitovu ama makao makuu ya Tanzania. Na RFA inakutana na baadhi ya wadau kuangalia wiki hii ya mazingira. Tutagusa maeneo mengi, ila kwa kuanzia nakutana na ndugu Leonard Kushoka, yeye anatoka Kuja na Kushoka Manufacturing pale Tabora. Habari za Dodoma ndugu yangu Kushoka?
Salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, upo kwenye wiki ya mazingira ama ni mdau tu? Dodoma ndio sehemu ya kujidai.
Of course, sababu Dodoma ndo makao makuu ya nchi.
Yep.
Kwa hiyo jambo lolote la kitaifa linapofanyika Dodoma, wadau ambao unajihisi kama ni mdau lazima usogee mahala hapa. Kama umealikwa haujaalikwa, inakubidi usogee. Lakini nadhani pia kwa sababu viongozi wote wa kiserikali, ukizingatia kwamba katika kipindi hiki tuna bunge la bajeti ambalo linaendelea, kwa hiyo ukiwa na shida na viongozi wote wa kitaifa, ukija Dodoma utapata solution ya matatizo yako. Kwa hiyo nipo kama mdau wa mazingira, lakini nipo katika kuhakikisha na mimi naenda sambamba na maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani.
Yeah. Sasa kuna jambo umelisema ambalo Watanzania wengi kwenye makongamano hasa ambayo yanakutanisha wadau wengi, wengi wanategemea kwanza kualikwa, lakini wewe kuna neno umelisema hapo kwamba ualikwe usialikwe unaweza ukahudhuria. Hii ina maana gani kwa wadau wa maendeleo?
Kitu kikubwa kwanza unaangalia fursa, na fursa hutafutwa. Usisubiri fursa ikufuate mlangoni kwako. Mimi nikiwa mmojawapo ambao kila mwaka lazima wizara ya ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira wanatualika kuja kufanya maonyesho, lakini mwaka huu hawajatualika. Lakini kutokana na fursa zinazopatikana, nimesema viongozi wote wanakuwepo hapo. Ukiwa na shida na waziri wa nishati, ukiwepo kwenye mabanda yale utampata moja kwa moja. Ukiwa na shida na mheshimiwa naibu waziri mkuu atakuwepo pale. Ukumbuke kwamba viongozi hawa ni viongozi wa kitaifa. Kuwapata sio kitu rahisi, kwa sababu wewe unaweza ukawa na shida zako ndogo tu na ukaziona kubwa kama tembo, lakini yeye kiongozi ana mambo makubwa ya kitaifa ambayo shida yako wewe ili kuitatua inaweza ikakuchukua muda. Lakini kwenye fursa kama hizi, kama nilivyosema, unakutana na wadau mbalimbali, tunakutana na wateja, tunakutana na watu wanaohitaji huduma zetu. Kwa hiyo kama bajeti inakuruhusu ni vema ukasogea.
Napigia mstari msikilizaji ambaye unatusikiliza kwamba fursa inafuatwa popote ilipo, kama ambavyo wenzetu wengine wanasema pia haki huwezi ukaletewa kwenye sahani, lazima ifuate ilipo. Ndivyo ambavyo pia Kushoka anasema kwamba fursa unaifuata kwa gharama ili uweze kukutana na wale ambao unaamini ni wadau muhimu ili kutimiza jambo lako. Tuangazie hii wiki ya mazingira hapa Dodoma, kwako mdau wa nishati hasa mkaa mbadala.
Yaani kwako wewe wiki hii ina maana gani? Na mchango wake tukiangazia kwenye mazingira.
Wiki hii kwangu ni wiki kubwa sana kwangu katika kuiazimisha kwake, lakini pia kama nilivyoongea awali kwamba ni fursa. Unajua changamoto yoyote kwa binadamu kwake ni fursa ya maendeleo kwa njia moja au nyingine. Tumeona serikali haswa hii ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Rais ambaye ndiye jemedali wa nishati safi. Kwa hiyo unaona swala la nishati safi linaingia moja kwa moja kwenye wiki ya mazingira. Na sisi wadau wa nishati safi tunaotengeneza nishati ya aina yoyote ambayo inaenda kutumika kwenye kupikia itakayokuwa safi, tunaona moja kwa moja tunahusika. Kwa hiyo angalia sasa kama Mheshimiwa Rais alipozindua mwaka jana mwezi wa kumi, mwaka juzi ilikuwa mwezi Novemba, alitoa miaka 10 ya mabadiliko. Kupelekea hapo waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira akatoa muda hadi mwezi wa kwanza tarehe 30 mwaka huu kwamba ingekuwa mwisho wa matumizi ya mkaa na kuni kwenye taasisi zote za watu zaidi ya 300, na ilikuwa iwe mwezi wa kwanza. Agizo hilo halikutekelezwa, lakini mama kaja kupigilia msumari kwenye uzinduzi wa matumizi ya nishati safi juzi tu hapa. Mama akasema katoa miezi 3 kwamba taasisi zote zenye watu zaidi ya 100 iwe ni marufuku kutumia mkaa na kuni, na amethibitisha baada ya kuona kuna taasisi nyingi ambazo zimefanya majaribio na zimeprove kwamba inawezekana kuacha kutumia matumizi ya mkaa na kuni wakatumia nishati safi zinginezo ikiwemo mkaa mbadala. Kwa hiyo sasa pale unaangalia fursa gani kubwa iliyoko pale. Kwa hiyo mimi kwanza nikija kusema labda naweza nikawaambia Watanzania wote wakanisikiliza, kilichonileta hapa, nataka kuonana na waziri wa mazingira, nionane na katibu mkuu wa mazingira, na wanaweza wakasema kwa nini sasa ameanza kusikika kwenye vyombo vya habari badala ya kusikika kwetu, lakini nimeshafanya jitihada za kuwaona watu hao. Lengo kubwa ni unavyosema kama ni fursa, ikiwezekana zile notes za mazuio ambayo Mheshimiwa Rais kaziagiza. Kwa mfano kambi ya wakimbizi Kigoma, kule kuna kambi mbili, Nduta na Makere. Kambi zile mbili kwa takwimu tulizonazo zina raia wakimbizi wasiopungua 70,000. Wataalamu wetu wanatuambia kwamba ukiwa na watu 70,000 unagawanya kwa watu watano watano upate kaya, utapata sio chini ya kaya 15,000 16,000. Kaya 15,000 16,000 ukitumia wanaenda kukata kuni wale kwa ajili ya kupikia. Zile ni kambi za wakimbizi ambazo zinahudumiwa na Umoja wa Mataifa. Sheria za wakimbizi zinawataka wakimbizi wasifanye kazi, wahudumiwe kwa chakula, kwa afya, elimu, pia swala la nishati ambalo halijaongelewa sana. Kwa hiyo lengo mimi namfuata waziri, nosi itakayotoka kwenye kambi za wakimbizi basi watu sisi na sisi wadau tukielewa kwamba kama kuna kaya 16,000, kaya 16,000 zikitumia wastani, wataalamu wanatuambia kwamba kila kaya inatumia kilo 5 za kuni kwa siku.
Kilo 5 za kuni kwa siku.
Kwa siku. Ukifanya mara 16,000 utapata zaidi ya tani 75, zaidi ya kilo 75,000 kwa siku.
Kwa siku.
Ni sawasawa na gari kubwa tatu, semi tatu zilizojaa kuni zenye uzani wa tani 20 20, kwa sababu gari tani semi moja ni tani 30, lakini ikiweka kuni haiwezi kujaza tani 30, itaitishia 20 22. Kwa hiyo Kigoma pale pasipo kujua wanamaliza sio chini ya gari tatu za kuni ambayo ni misitu kila siku inayopita.
Kuni
Sasa kama wanamaliza gari tatu za kuni ambazo ni zaidi ya tani 75, tunasema hivi tuzigeuze kuwa mkaa mbadala. Sasa tuwauzie mkaa mbadala. Utaona pale kuna thamani ya zaidi ya milioni 70, milioni 35 hadi milioni 70 kila siku inaweza ikapatikana kwenye kambi za wakimbizi. So tunasema kwamba sisi tunaiweza hiyo kazi. Yaani baada ya tu ya serikali kutangaza tumejiandaa. Unaongea na mimi already nina zaidi ya tani 2000 3000 ziko store ambazo unaweza Kambi za wakimbizi sio chini ya miezi 6 bila kuingia porini.
ambazo ziko wapi?
Sasa serikali inisikie mimi na iwaambie na ione kwamba naitaka hiyo fursa. Tumesema fursa zinapiganiwa. Yaani pamoja na kwamba Kuja na Kushoka kazi yetu kubwa ni utengenezaji wa mashine za mkaa mbadala na kuwafundisha watu jinsi ya kutengeneza huo mkaa. Sisi wenyewe tunatengeneza huo mkaa, tunazalisha, tunavyo viwanda na tunayo store ya huo mkaa. Kwa hiyo nimekuja Dodoma, ninataka kuonana na viongozi wanapotoa yale makatazo, sisi wadau tuyapate mkononi. Kama Mheshimiwa Waziri ataisikia sauti yangu, Mheshimiwa Rais atasikia sauti yangu, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais wetu yeye ndo alikuwa kiongozi wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, akiwa makamu wa rais, anajua jitihada tulizozifanya Kuja na Kushoka, anatufahamu kwa majina na anazifahamu kazi zetu. Yeye ndiye mlezi wetu mkuu.
Unasikiliza Radio Free Africa, the sound of Africa. Africa, Africa, Africa.
Dada, umetusikiliza muda mrefu, nawe tukupe. Mimi natamani nisikie tu kama mama, umesikia madhara ya nishati chafu, si ndio?
Naitwa Rosi Saidi Mbaga, ni mkurugenzi wa Daraja la Matumaini Foundation. Jana niliweza kualikwa katika Mazingira Awards pale maeneo ya Chinangali. Nikakaa pale, kwa kweli nikavutiwa sana na vitu ambavyo vilifanyika pale na zile tunzo, ile taasisi ambayo iliandaa. Pia alikuwepo Mheshimiwa Waziri Jafo. Leo asubuhi nikasema ni hebu niangalie nishati mbadala, mambo ya mkaa. Kwa kweli nikaingia YouTube nikakutana na vijana
Kuja na kushoka.
kuja na kushopa.
Kuja na kushoka.
Kuja na kushoka, okay.
Yeah.
Nikampata hapo YouTube, nikawa naangalia video zake ni nzuri na zinafundisha sana. Nilivutiwa kwa kweli. Ili tuweze kuweka mazingira salama, nikamtafuta na nikaweza kuongea naye kwa urefu zaidi. Ili tuweze kuweka mazingira salama, lazima tutumie mkaa ambao hauwezi kuleta madhara katika jamii yetu, hasa sisi kina mama ambao tupo nyumbani pamoja na familia. Kama Mheshimiwa Rais Mama Samia alivyosema, tuweze kutumia nishati mbadala. Sasa kwa kutengeneza, kwa kutumia taka tunaweza kupata mkaa mzuri. Basi kuweza kumpata kaka yetu hapa, anaweza kukupatia mashine na kuweza kutengeneza mkaa mbadala, pia ukafanya biashara au kutengeneza mkaa wa nyumbani ili kuacha kukata miti ovyo. Tunazuia mvua, pia tunaharibu mazingira.
Sasa binafsi wewe unatumia nini nyumbani? Kwa mifano unachotumia kupika ya?
Mimi kwa sasa hivi natumia gesi pamoja na umeme.
Gesi na umeme.
Ndio.
Yeah, lakini baada ya kusikiliza mkaa mbadala, yani wewe tamaa yako ni nini? Yani
Tamaa yangu kubwa ni niweze kuwa mjasiriamali, niweze kununua mashine, na tumeshafanya mazungumzo ili niweze kuipata hiyo mashine kubwa ya milioni 15 na niweze kufanya biashara sasa, kwa sababu tayari serikali yetu haihitaji tena kukata miti ovyo. Kwa hiyo hiyo pia ni fursa kwangu.
binafsi wewe unajisikiaje yani kama mama?
Okay, mimi binafsi yangu naitambua hii nishati chafu kwa sababu sisi wenyewe tulitaka kupoteza maisha mwaka 98 kwenye tuliziba nyumba nzima madirisha kwa udongo kijijini kwetu, alafu kwa tunapikia ule mkaa ndani. Baada ya hapo tukawa tunazima na maji usiku baada ya kumaliza kupika. Kilichofuata hapo ni sisi kuanza kukaukiwa makoo, kuanzia mama mpaka sisi wenyewe. Usiku tulikuwa tunakunywa maji sana pasipo kujua. Kwa hiyo mama yetu sisi ni mtu wa maombi sana. Alipata maono usiku wakati amelala kwamba ambacho kinatufanya tunakunywa sana maji na kukaukiwa ni ule mkaa tunaozima ndani. Pale pale tulichukua hatua tukaanza kupikia nje. Kwa hiyo tukasema kabisa kumbe mkaa ni sumu moja kali sana. Kwa hiyo hichi kitu nilijifunza toka hapo kwamba mkaa ni sumu. Mimi mwenyewe tungepoteza maisha kupitia mkaa.
I see.
Ndio.
Hivi ni ile inaitwa ni gesi ya carbon monoxide eh? Yeah. Haya, unaambia nini kina mama wenzako?
Kwanza tuukatae usiingie majumbani kwetu. Tutumie mkaa mbadala wa kutengeneza kutumia takataka ambao tunaweza tukatengeneza hata sisi wenyewe kwa mikono.
Takataka.
Tukiwatafuta hawa vijana ambao wanafundisha wakaja wakatufundisha kama vikundi. Pia mama aweze kutusapoti sisi kina mama huko majumbani kupata fedha kama vikundi, tuweze kuanzisha biashara hizo za kutengeneza mkaa mbadala. Mahitaji ni makubwa sana ya mkaa sana huko mtaani, Majumbani wanahitaji kupikia mkaa, kuna ambao hawawezi kununua gesi, kuna ambao hawawezi kutumia umeme, basi watumie mkaa mbadala.
Kwa kumalizia, mwingine akisikia milioni 15 anastuka hivi.
Milioni 15 unapoisemea sio hela nyingi kwa kina mama. Wakina mama tunaweza, wakina mama tuna fedha, tunafanya sana biashara ndogo ndogo na kubwa. Tukiwa kikundi hata watu 15, hiyo milioni 15 tayari imepatikana. Tukiwa watu 20, hiyo milioni 15 tayari imepatikana, na tukaweza kuzalisha hiyo bidhaa na tukatafuta mashule tukauza, tayari hiyo pesa inakuwa imesharudi. Tukipata shule 5 tu au 10, tuka tunapeleka mikaa, kwa sababu watoto wetu ni wengi. Shule ina watoto zaidi ya 1000, 2000, wanahitaji kupikiwa kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Ina maana tukipata tenda hizo za huko mashuleni, hiyo milioni 15 inarudi kwenye kikundi, na kama tulikopeshwa na serikali, basi moja kwa moja ile pesa tunaweza kuirudisha tena kwa miezi michache tu.
Unasikiliza Radio Free Africa, the sound of Africa. Africa, Africa, Africa.
Watu wengi wanaweza kadhani milioni 15 ni pesa nyingi, wakinunua mashine kutoka Kuja na Kushoka. Mkurugenzi wake yuko hapa, nataka nisikie hii milioni 15. Watu wanasema tunapigaje hapo?
Yani katika kupiga hapo tunashika solo na rhythm tunaweka sehemu moja, afu biti inachezeka. Nimekuambia biashara hii ukiinvest milioni 15 mashine, ukatengeneza banda la milioni 5, ukaweka mtaji let's say wa milioni 5, unachezea milioni 25, utaingiza 500,000 kila siku, kwa mwezi una milioni 15. Tulinganishe, nimetumia mtaji wa milioni 25 na nawaambia ukweli wa Tanzania, kwa sababu nisikuingize kichwa kichwa tu ukaingiza milioni 15 yako usipojua. Na tunafanyaje biashara hii? Biashara ya nishati hivi sasa ni biashara ya kumfikishia mteja, ni delivery business. Umeona watu wa gesi wana pikipiki, wana vikikuu, vigari vidogo vidogo, na sisi tunaitengeneza kwenye mfumo huu. Kwa mfano, ukipata wauza chips wako 10 ambao wauza chips kila mmoja anatumia mkaa usiopungua shilingi 50,000 kwa siku, una uhakika wa kuuza mkaa wa shilingi 500,000. Na hawa wauza chips tutawafanyaje? Njia moja rahisi, umeona watu wenye biashara kubwa, wenye viwanda vya bia na nini, wanatoa friji bure. Sisi tunaweza tukatengeneza mfumo ukatoa majiko bure kwa wauza chips 20, lakini ukaingia nao agreement. Asitumie mkaa mwingine, atumie mkaa wako. Ukiweka wauza chips 20 wakanunua mkaa wa shilingi 30,000 30,000, una 600,000, wateja wengine watakuja. Kwa hiyo ninachokuambia kwamba unaweza ukaingiza shilingi 500,000 hadi milioni 1 kwa siku ni kitu kinachowezekana. Unaweza kusema kwa nini wewe kuja na kushoka uingize hiyo milioni moja moja? Kwa hiyo tukumbuke kuna wengine tumeumbwa kushika Biblia na kutangaza neno la Mungu ili watu waende peponi.
Sawa sawa. Kwa maneno hayo msikilizaji, ni kwamba sijui Mungu atupe nini, labda gunia la chawa wahenga walisema. Msikilizaji, na Afrika, kwa ukiangalia Afrika, tatizo linaloikumba Tanzania ni Afrika pia. Inaelezwa kwamba zaidi ya hekta 3.9 milioni zimeteketea kati ya mwaka 2010 mpaka mwaka 2020. Sasa nimekuwekea picha ya Kiafrika kwa sababu tatizo la Tanzania pia ni tatizo la majirani. Sasa Kushoka, kuna jambo pia ambalo pia mimi linanipa mashaka. Kusema jambo ni kitu kimoja, lakini na kulitekeleza inakuwa changamoto sana. Sijui ni mbinu gani unapendekeza ili wabunifu wa ndani ambao tayari mmeonyesha njia mshikwe mkono wa moja kwa moja, kwa sababu kama mataifa kama China mbona wanafanya, huyu amefanya hiki anapewa support ya moja kwa moja. Kwa mfano nimeona ruzuku ya moja kwa moja kwenye gesi, kwenye mkaa mbadala hapa. Nadhani nini kinaweza kikafanyika kwa ushauri?
Kwa ushauri kwanza ni kutekeleza maagizo ya viongozi wakuu. Viongozi wakuu wako smart sana kwenye kutoa maagizo. Tatizo liko chini kwenye ngazi ya utekelezaji. Kwa mfano mdogo niseme, Mheshimiwa Rais alipokuja Tabora akiwa makamu wa rais mwaka 2018 kwenye kongamano la mazingira, Mheshimiwa Rais alitoa agizo na alinipongeza cha kwanza, na bahati nzuri ile hiyo sound clip na hiyo video yake ninayo hadi leo, nimeitunza kama Mheshimiwa Rais aliagiza.
Nataka niseme sisi tunayo na tutairudia hapa hapa kwenye kipindi.
Mtu wa mwisho nimpe Bwana Kushoka, Leonard Kushoka. Sema kwa ufupi sana na hongera sana kwa ushindi wa mkaa mbadala.
Asante sana mama Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama ulivyoweza kunitangaza.
Mimi ndiye mshindi wa kwanza wa shindano la mkaa mbadala. Nataka kwenda kwa ufupi sana kama ulivyosema. Nikipata muda zaidi, ninao uwezo wa kuishawishi serikali ikatumia swala la mkaa kama fursa, ili kila kata angalau iwe na kiwanda kimoja cha kuzalisha mkaa mbadala. Tutatengeneza ajira, tutaondoa takataka zinazopatikana katika mitaa hiyo, lakini pia tutaondoa soko la mkaa wa miti, kwa sababu mkaa wa kutengeneza ni mkaa bora kuliko mkaa wa miti.
Asante Bwana Kushoka. Mimi nataka nikupe kazi sasa hivi, anza kuishauri serikali ya mkoa, ishawishi kweli kweli, zile mashine zako upate kuuza, na ile 10% ya halmashauri zetu iende ikanunue hizo mashine iwape vijana wafanye kazi.
Agizo hilo hadi leo hii halijatekelezwa. Tukienda huko ni mbali sana. Mheshimiwa Rais akiwa rais, makamu wa rais akiwa Dr. Mpango, juzi kwenye kongamano la siku ya wanawake hapa Dodoma, Mheshimiwa makamu wa rais alitoa agizo na video yake na sauti ninayo. Mheshimiwa makamu wa rais aliwaagiza viongozi na aliwaagiza viongozi wa Wizara ya Nishati. Aliwaagiza pale alikuwepo naibu waziri mkuu ambaye ndiyo waziri wa nishati, alikuwepo katibu mkuu wa nishati. Naongea bila woga kwa sababu vitu hivyo ninavyo. Aliagiza cha kwamba mtafuteni mtengenezaji huyo, kwa sababu bahati nzuri REA walisema mashine hizi zimetengenezwa na mtengenezaji wa ndani na ni mimi, na mashine alizokuwa anaziongelea makamu wa rais ni mashine ambazo zimetengenezwa na Kuja na Kushoka wa Tabora.
Ambaye ni wewe sasa.
Alisema muiteni huyu mkae naye, ikiwezekana kila wizara, kila sekta iwe na mashine hii, kwa sababu swala la nishati ni swala mtambuka, halifati wizara moja.
Sawa kabisa.
Ukiangalia siku ya wanawake ilikuwa tayari ni mwezi mzima. Naweza nikachelea kusema kwamba hawajaniita wala hawajaniambia kuhusu habari hii, lakini kwa sababu mimi nayo na najua serikali ina mambo mengi na kwamba najua tu wataniita leo kuniita kwa ajili ya utekelezaji.
Ya utekelezaji. Sawa sawa.
Lakini wakati huo huo Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu wa REA walimwambia kwamba tutanunua mashine kutoka Kuja na Kushoka kuwapa REA, kuwapa magereza. Sasa mimi nimekuwa nasubiri siku ya kuitwa na REA kwa ajili ya kutengeneza hizo mashine na kuwapa magereza. Nasubiri, najua REA wataniita. Wakati huo huo, Mheshimiwa Makamu wa Rais alipoongelea swala la majiko, walimuonyesha majiko mbalimbali, lakini Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais alisema majiko haya ndiyo yanayohitajika. Majiko yaliyoonyesha ndiyo yanayohitajika ni majiko yaliyotengenezwa kiwandani kwetu. Kwa hiyo kama nilivyowaambia awali kwamba fursa zinapiganiwa, na njia mojawapo ya kupigania ni hivi ninavyoongea kwenye redio, na imani makamu wa rais mwenyewe atasikia, kwa sababu kweli ninazo njia nyingi za kufikisha ujumbe kwa watu wa REA, lakini na watu wa REA watanisamehe, ujumbe wangu ndo naufikisha hivyo. Najua REA kwangu mimi ni mama ndio baba, wananishika mkono, nimekuwa wananiambata, yani niko chini ya mwamvuli wa REA katika shughuli zangu nyingi, wananialika kwenye maonyesho mengi, kila sehemu najua REA wanapokwenda hawaachi kuniita. Lakini kwa jambo hili naona kama mimi, kwa sababu naiona ni fursa, naona kama vile najua wana mipango mingi ya wataniita siku moja kwa ajili ya kukaa nao kujua tunazifikishaje hizi mashine. Lakini kitu kingine kibaya nachokifikiria ni mifumo ya serikali. Unaweza kukuta kitu kama hicho kikawepo na REA ili kufata utekelezaji wakaitisha tangazo la biashara, wanaweza wakaitisha hata tenda kwamba tunahitaji watu. Kwa hiyo tusije tukawa tunatumika kwenye kuonyesha teknolojia, tunapokuja kwenye kufaidika tunakuja kushindanishwa. Tunajua ushindani ni kitu kizuri, lakini unapomtumia mtu mmoja, let's say, angalia serikali. Nimeanza kufanya kazi na serikali, naishukuru sana serikali kuanzia ya awamu ya 5. Mimi nilikuwa mshindi wa kwanza wa shindano la mkaa mbadala chini ya ofisi ya makamu wa rais mazingira, wamenilea kwa miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu Kutoka ofisi ya makamu ya mazingira wametupokea REA, wanaendelea kutuhudumia. Lakini nafikiria kwenye kujibu swali lako la kwamba China na nchi zingine zimeendelea, ni kuangalia tunao wabunifu wepi kwenye jambo gani na kuwashika mkono, kuwaendeleza moja kwa moja. Nilikuwa naangalia saizi ukienda kiwandani kwangu tunatengeneza mashine nyingine ambayo itatumika moja kwa moja kwenye kuvuna bushes grass, kwenye kuvuna majani ambayo kila mwaka yanaota na kuyatengeneza kuwa mkaa. Saizi nimepigiwa simu na vijana wangu wananiambia tayari ile mashine imeshaanza kukompress majani. Yaani wataalamu wetu wakati mwingine wanaweza kutujiuliza malighafi itatoka wapi tukianzisha. Kwa hiyo tunakwenda mbele na naweza kusema kwa uchungu mkubwa, kama Mheshimiwa Rais atatusikia, wabunifu wawe na mfumo. Kwa mfano kuna wabunifu ambao tayari saizi wana uwezo wa kutengeneza hata umeme bila kutumia chanzo chochote. Yaani mtu akachukua tairi akalitengenezea magnetic, akatengeneza smaku, alafu lile tairi likajizungusha lenyewe na likatengeneza umeme. Mimi nalea hao vijana hadi ukienda kiwandani kwangu, let's say sina chochote, naweza kulea wabunifu. Kwa hiyo wakati mwingine serikali ilikuwa inatakiwa kuangalia, natumia fedha zangu nyingi sana ambapo mimi ningependa na mimi nitembelee zile V8 za milioni 300 na nini, lakini unajikuta kila hela nayoipata na hilo.
Lazima kuweka kwenye uwekezaji
Kwa hiyo kungekuwa na fungu fulani, unakuta kama kuja na kushoka, shida yako nini? Shida yako bilioni 2. Na unaangalia historia ya kuja na kushoka, hivi tukimpa bilioni 2 atatukimbia huyu, amie Dubai, amie China, mbona tayari anaweza akakiacha kile kiwanda chake. Kwa hiyo serikali iangalie kuna uwekezaji wa moja kwa moja kwenye ubunifu kwa wabunifu, sio tena utoe hela upitishie COSTECH, sijui kuna mambo mengi. Yani ukija ukikaa na sisi, natamani sana siku moja Mheshimiwa Rais aite wabunifu wa nchi hii na aongee nao, asikie changamoto, na ikiwezekana Mheshimiwa Rais kutokana na mamlaka ya kikatiba tuliyompa, changamoto zingine azitatue mwenyewe moja kwa moja, kwamba wewe ili mradi wako uendelee unahitaji, yani kuwe na mfumo huo.
mwenyewe.
Ninayo mifano mingi sana ambayo nikiitoa hapa kipindi chako kitakuwa hakitoshi.
Natamani tuzungumze mengi, lakini kama ulivyosema muda unaweza usitoshe. Tutaandaa kipindi kingine, lakini nini kifanyike hapa?
Mimi ni muombe Rais, kwa sababu tumemtwisha mzigo mkubwa sana, na mama ana uwezo, kina mama wana asili ya kubeba mizigo yote, ana uwezo wa kupika huku kamnyonyesha mtoto, huku sufuria linaungua, yani mama ana uwezo wa kuhendo kila kitu. Mimi ni muombe Rais kwenye swala hili la nishati safi, pamoja na kuwaita wabunifu wote kama alivyofanya kuwachukua wasanii kwenda nao huko Korea na wapi, lakini mimi naomba kwa niaba ya wabunifu, lakini kwa niaba ya teknolojia za ndani zinazofanya kazi ya nishati safi, mama ili jukumu alichukue yeye, kwa sababu kuna mamlaka, kuna maagizo mengine yana uwezo wa kutekelezeka kwa, unajua wakati mwingine protocol, zile protokali za kiserikali zinaweza zikasababisha utekelezaji ukawa mgumu. Let's say unaposema kila mkurugenzi anunue mashine, watakwambia bajeti hii haijapangwa hadi bajeti ijayo baraza la madiwani likae. Lakini mama yeye akiwaita watu wa nishati safi, ili cha kwanza, kwa sababu kumekuwa na kelele sana na sio lengo la Mheshimiwa Rais, cha kwamba watu wanafikiri kwamba serikali inapigia chapuo gesi. Hilo ni kitu ambacho mtu yoyote ukimwambia atakwambia serikali inahitaji gesi, na gesi wanasema ni nishati ambayo imported, ni kutoka nje ya nchi.
Yes.
Hilo ni kitu ambacho kila mtu anasema. Sasa wakati huo watu wa nishati mbadala tumewekwa ndani, kuna biogas, kuna vitu vingi, kuna gesi za wanyama nini, kuna nishati inayotokana na vinyesi, kuna nishati nyingi.
Mkaa mbadala.
Ili mama alibebe yeye kama yeye, awaite watu wenye uwezo wa teknolojia za ndani, achane na teknolojia za nje, azitambue teknolojia za ndani na zinaweza kufanya kitu gani, na kitengo kile kama jinsi alivyokuwa mwenyekiti ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, Basi na bajeti yake ya hiyo swala la teknolojia za ndani, hata kama fedha zitakuwa zimetoka nje, zisiende wizarani, ziende moja kwa moja kwa mwenyekiti, na mwenyekiti akisha watambua, yani na imani kabisa kikao hicho kitatoa solution ya jinsi gani majibu hata ya makamu wa rais alikuja pale akauliza huu mkaa unapatikana wapi? Yaani tatizo limekuwa kwamba mkaa mbadala na hizo teknolojia zinaonekana kwenye maonyesho. Baada ya maonyesho, majibu ni kwamba ni uanzishaji wa viwanda vidogo vidogo vya kuanzisha hizo nishati safi ambazo ni teknolojia za ndani. Kwa hiyo mama, pamoja na kwamba gesi wanafanya vizuri sana, ni matajiri, wana uwezo, aangalie teknolojia za ndani ziitwe ofisini kwake Ikulu, wabunifu waseme wana uwezo wa kufanya nini, na mama atoe mfano tu. Let's say mradi wa mwaka mmoja wa mtu ambao una thamani ya bilioni 4, mama anaweza akasema hemu mpeni milioni 500 tuone kitakachofanyika. Kwa hiyo mimi namuomba Mheshimiwa Rais jambo hili alibebe yeye. Kwenye hizi wizara wana mambo mengi, hili swala la nishati linakuwa ni kitu cha ziada kwao. Kwa hiyo mama alisimamie yeye, na kama anampa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu ndiye, na sijajua bahati mbaya anaweza akakwambia na hili jambo bajeti yake imepita, lakini kwa sababu mama anakwenda kutafuta hela huko, zitoke kama ni bilioni 100 ziwekwe kwenye ofisi ya waziri mkuu kwa ajili ya nishati safi ya teknolojia ya ndani, isiende kwenye gesi wala umeme.
Sawa sawa, kama sisi tunaandika habari tunaweza tukasema wabunifu wamemwomba rais aketi nao na wajadili moja kwa moja changamoto za wabunifu, kama ambavyo amesema mkurugenzi wa Kuja na Kushoka kutoka pale Tabora, anaitwa Leonard Kushoka. Sasa msikilizaji, unaweza ukatuachia maoni kwenye mitandao ya kijamii, tafuta Radio Free Africa, lakini unaweza ukanitafuta mimi at Dennis Mwasalanga. Kuja na Kushoka pia anapatikana kwenye mitandao.
Yeah, of course ukiingia kwenye, kwanza ukigugu kwa jina la Kuja na Kushoka utapata option zote za kutupata, lakini ukienda YouTube kwa jina la Kuja na Kushoka Tools Manufacture, ukienda Instagram kwa jina la Kuja na Kushoka, ukienda Facebook kote kwa jina la Kuja na Kushoka utatupata.
Sawa sawa. Haya, kazi ni kwako msikilizaji. Namba ya simu kama ipo ya kwa ajili ya kupiga sasa.
Of course namba yetu ya simu, lakini ni vizuri sana ingekuja na message za WhatsApp ni 0754 43 15 22, 0754 43 15 22. Tuma message kwa WhatsApp na itakuwa replay automatically na majibu yote utapata ndani ya dakika 2.
Sawa sawa. Ni Leonard Kushoka anasema tuma message WhatsApp. Naamini msikilizaji umemsikiliza, maana kuna mwingine ataanza kubip.
Unasikiliza Radio Free Africa, the sound of Africa. Africa, Africa, Africa.
Tunakamilisha Unasemaje usiku huu.
Niliokuwa nao kwenye mjadala huu ni
Naitwa Rosie Mbaga, mkurugenzi wa Daraja la Matumaini Organization.
Naitwa Leonard Kushoka, mkurugenzi wa Kuja na Kushoka Tools Manufacture, wazalishaji wa nishati mbadala na kutoa mafunzo ya matumizi ya mkaa mbadala.
unaweza ukatufuata kwenye mitandao ya kijamii, tafuta Radio Free Africa ama at Dennis Mwasalanga na gumzo liendelee.